Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi qahhar alazizul ghaffar muqawwilu ala nahar wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Zainabu Mustafa Sanga, ninasoma katika madrasati Al-Furqan iliyopo Kihesa Mwachanga chini ya usimamizi na uangalizi wa Sheikh Ali Mzee Mtoa, yeye na wenzake. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea utenzi wa hijabu. Salamu pwani na bara zivuke kote angani, kwa watu wenye busara nina kidogo maoni, hamtapata hasara, dakika chache nipeni. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stada, hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stada, ni vazi lenye stada, linastiri usoni, linakuweka imara kwa kushika yako dini, hakuna wa kukukela, umemshinda shetani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, hijabu kuwajibika ipo kwenye Qur'ani. Hakika walisifika wanawake wa zamani, na tena huheshimika wapitapo mitaani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, usionyeshe uzuri unapotoka nyumbani. Hii ndiyo desturi ameiweka Manani. Mwili unapostili unaonyesha imani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, kujipamba usoni, kutoka wazi njiani, na marangi mdomoni, na wanja ule machoni, watu watakutamani, wakufate hadharani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, kila kitu cha thamani kinafichwa kwa makini, na mwili una thamani kaumba wa mbinguni. Binadamu tazameni, siyo kama hayawani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara. Na waomba dada zangu msifate za kigeni, hasa zile za kizungu, ni mavazi ya shetani. Watajua ule wangu mwisho wake ni motoni. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, vaa jalibabu pia vizuri jifunikeni, sema nyuma ya panzia ukisema na mgeni. Mola kaweka sheria waifate waumini. Hijabu kwa wanawake.
Sheni tulishasema kitambo, hazifai hasilani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara. Mume wako peke yako umpambie mwilini, kwa mapambo ujiweke, umvutie machoni, apate mapenzi yake, mume awe burudani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara, toka naye ukitoka, yupo naye ubavuni. Mola apate ridhika, awabariki nchini, mpate zake baraka, mwisho wake ni peponi. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara. Kumbuka dada, kaburi na sanda pale shimoni, umeacha mazuri, mikufu na mahereni. Ona mwisho wa kaburi ni kuoza mchangani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara. Hapa ndipo kade tama nimefika ukingoni. Tuikumbuke kiama, siku hiyo ya huzuni, sote tutakaposimama mbele yake Rahmani. Hijabu kwa wanawake ni vazi lenye stara. Aliyetunga maneno haya ni kipenzi chetu Mwalimu, naye si mwingine ni Ustazi Ali Mzee Mtoa. Yeye na wenzake ndio siri ya mafanikio yetu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.